Yes bana, hii hapa ni MoTown TV na mimi naitwa Saidi Mbegu na leo tumetembelea katika kiwanda cha Proeva Best Fish. Tumekutana hapa na Dr. Muro, atatueleza namna gani ambavyo ameamua kuingia kwenye biashara hii hapa au kufungua small industry ya Proeva Best Fish. Inafanyaje kazi na wewe ambao uko mikoani uko unawezaje kufikiwa na bidhaa zake. Lakini kabla ya yote nataka ajitambulishe ni nani. Heshima yako.
Nashukuru sana.
Asante kwanza kwa kutukaribisha kuweza kufika katika Proeva Best Fish.
Na mimi nashukuru vile vile, karibuni sana.
Asante sana. Mtu anatazama MoTown TV sasa hivi anataka kufahamu Dr. Muro ni nani?
Mi kwa kweli watu wanavyonizoea wamenizoea kuniita Dr. Muro, lakini kwa professionally hasa ni mfamasia Prosper Saul Muro ambaye nilikuwa nafanya kazi Machame hospitali ya Kiluteri, alafu nilikuwa chief pharmacist kwa muda wa miaka 33 mpaka nimestaafu miaka 3 iliyopita.
Miaka 3 iliyopita ndio umestaafu.
Ndio nimestaafu.
Unajua kidogo ya kwako inashangaza na pia inafundisha pia kwamba ulikuwa mfamasia na mtu akaona, tumeona tumezoea tukiona hivyo watu ambao walikuwa kwenye professional zao wakistaafu wana invest kwenye professional zao huko huko, tukategemea labda Muro na yeye atakuwa labda na dispensary au bonge moja la pharmacy hapa Kilimanjaro. Kitu gani kilikushawishi ukaingia kwenye uuzaji huo wa samaki? Kwanza mimi nilisikia kwanza kabla ya kufanya hivyo ulikuwa unafuga samaki.
Mimi kwanza kabisa kilichonifanya nikaingia kwenye hii project ya samaki, wazazi wangu walikuwa wanapenda sana mabwawa ya samaki. Ulikuja mradi kutoka Diocese ya Kaskazini hapa Moshi wa kufuga samaki, kuelimisha watu namna ya kufuga samaki. Wazee wangu wakapendelea sana kufuga samaki. Basi wakati mimi nikiwa natoka nakuja likizo na nini, na mimi nikapenda ile, nikawa napenda na mimi niwe siku moja nifuge samaki. Basi nilivyostaafu nikakumbuka hiyo, nikasema kama wazee walikuwa wanafuga, kwa nini na mimi nisijaribu kufuga? Lakini nikapenda niingie kwenye kufuga kwa kutumia utaalam zaidi. Nikatafuta wataalam, wakanielekeza namna ya kuchimba mabwawa, wakanielekeza upatikanaji wa mbegu. Basi nikaona kwenye hii hela yangu niliyostaafia hii ya NSSF, afadhali niingize kwenye project hii ya samaki. Basi nilivyoamua kuingia kwenye, nikasema kwanza ngoja nichimbe mabwawa nianze kufuga samaki. Nikachimba mabwawa mawili ya square meter, ya mraba wa square meter 360 moja na lingine la 280, ambalo ukiangalia tuseme wastani wa kila bwawa samaki ambao unatakiwa kupanda kama hilo la 360 wanaotakiwa kupanda, unapanda samaki 1080. Basi kwenye wale wataalamu walivyonielimisha nikakuta kwamba kama nitapanda samaki 1080 na kila square mita moja ni vifaranga vitatu, wakanipigia hesabu ya kwamba katika lile bwawa langu nitakuwa na vifaranga karibu 1100 na mia kitu kwenye bwawa la square mita 360. Wakaniambia baada ya miezi 6 ukivuna ni karibu milioni 5 na laki 6. Basi nikaona hii project inaweza kuwa inalipa.
Inalipa
Sasa nikapiga mahesabu kwa mabwawa mawili, kama kila miezi 6 nitakuwa na karibu milioni 10 nikitoa gharama zangu na nini, kwa sababu nakuta kwamba bwawa moja kwa chakula, kwa sababu wale wanahitaji karibu gramu 800, tuseme kilo moja kwa siku chakula.
milioni 5, milioni 10 haya chakula
Na ukiangalia na ile bei ya chakula unakuta kwamba kwa miezi 6 ni kama 480,000 ya chakula cha bwawa moja. Basi nikaona kwa nini siingie kwenye mradi. Ndio nikachukua hela zangu nikaamua kuingia huko. Sema ile uingizaji wa ile gharama ni kubwa kidogo, lakini baadaye malipo yake unaona kwamba yatarudisha.
yatarudisha hiyo.
Basi nikaanza hiyo. Basi wakati nilivyoanza kufuga, kabla wakati nasaidia kwenye ile eneo naloishi, nikaona hii mradi sio mbaya, hata kama huko mbeleni kuna changamoto nyingi, hata kama sikufikia lile lengo la hizo hela nilizotaja, Nikaona kwamba nikiishia hapa tu kwenye kufuga haisaidii, kwa sababu unaangalia kwenda kuuza kama samaki unakuwa hujaboresha chochote cha kuongeza thamani, hakuna kitu kipya.
Hujaja na kitu kipya.
Basi nikaona kwamba kwa sababu nina ile nafasi ya kusafiri safiri, nikaona kwenye hizi safari zangu kwa nini nisiulizie ya kwamba nitafute mashine za kuchakata samaki.
Yeah.
Nikasema basi, nikapata bahati ya kwenda India, nikapata bahati ya kwenda China, Marekani. Basi kote huko nikienda nikajaribu kutembelea viwanda vidogo vidogo na vikubwa vya kuchakata samaki. Ilikuwa changamoto nilikuwa napata kwanza, kabla hata sijajiingiza kusema nilete mashine, kule mashine ni kubwa mno. Nikajaribu kuomba na kuzungumza na baadhi ya viwanda kama wanaweza kututengenezea mashine kwa oda maalum ambayo kama mimi na uzee wangu naweza kuisimamia, ambayo haina complication nyingi, haina
Unaweza kuimudu na mbio, ndio. Mambo mengi.
mambo mengi ya kuihudumia. Basi wakaniambia wakanipa muda kama miezi 6, wakaja na mashine ya kuchakata ambayo inafanya kazi ile ile zile mashine nilikuwa naziona kule kubwa. Basi nikaamua kununua moja, nikaona bado nitahitaji mashine ya kufanya packing, ya kufanya packing. Nikaagiza huko huko nikapata moja, nikaagiza na mashine nyingine ya kukausha samaki, hii ya kutumia kwa huko wanasema wanatumia kwa moshi, wengine ni mvuke. Nikawa nimeagiza mashine tatu pamoja na ya kukata, ikakamilisha mzunguko mzima. Bahati nzuri Mungu amejalia mashine tatu zimefika, bado hiyo mashine ya kukausha, lakini zote zipo na mtaziona kama hapa tulivyo, mtaziona. Ila changamoto baada ya mashine kufika,
Hapo samaki wetu tayari wako bwawani hapo.
samaki wako bwawani, samaki wako bwawani, lakini kutokana na mashine zilizokuja, mashine zote zina, ukiangalia mashine ya kuchakata inahitaji samaki kuanzia tani 2 kwa lisali moja. Sasa kwa lisali moja tani 2, na mimi kwenye bwawa zangu zile kupata tani katika mabwawa yote nilikuwa naweza kupata tani 1. Lakini samaki ni wadogo, huwezi kuwaingiza kwenye hiyo mashine, kwa sababu mashine inaanza gramu, ndio gramu 40 mpaka nusu kilo ya kuchakata. Inakutolea mifupa, inakutolea magamba, inakutolea matumbo, wewe pale unabaki na filet steak tu. Sasa nikakuta kwamba haitakimu kuendesha hizi mashine kwa kutumia mabwawa yangu. Ikawa ni lazima niende kwa mabwawa ya majirani na watu wanaofuga samaki.
Ndio.
Bado haitoshi, nikakuta kwamba samaki ni wadogo sana, siwezi kuendesha hizo mashine, hiyo mashine.
Huwezi kuimudu, ndio.
Nikajaribu kwenda nyumba ya Mungu,
Nyumba ya Mungu.
nyumba ya Mungu ya wao kuna bwawa la samaki, ili kwa sababu hii mashine inafanya kazi inayofanyika Manyema. Kuna soko letu la samaki hapa Moshi, ile kazi yote inayofanyika pale Manyema ni mashine, nyumba ya Mungu.
Manyema. Wanatoa samaki Mikocheni, nyumba ya Mungu.
Ile kazi inayofanyika pale kuanzia wale wakina mama kuparura, kila kitu kupasua, mashine hii ndio inafanya kazi hiyo.
Inaweza ikafanya kwa watu wote.
Kwa yote nikakuta kwamba ni kama kweli nitaweza kutosheleza kutumia hii mashine, ile kazi ya pale Manyema itakuwa inafanywa na hii mashine moja. Ni ndogo lakini inafanya kazi kubwa. Hii mashine kwa masaa 8 inakuchakatia tani 16. Tani 16 hiyo ni masaa 8. Sasa kama hii ni kazi ya Manyema na zaidi. Na ukiangalia ile hygienic, ile kiafya, mazingira ya pale Manyema, na ukiangalia na hii sio rafiki sana.
Sio rafiki.
Sijasema tuache huko, lakini hii mashine inaleta, inakuwa rafiki zaidi, bora zaidi kwenye ile kiafya.
Inakuwa bora zaidi. Ya.
Na tuna hii mashine tukiweza kuitumia, tukatumia na hii mashine ya kufungashia. Hii ya kufungashia tungeweza kupunguza wale vijana wetu ambao wanakaa barabarani, wananyosha mikono, samaki ziko hazija usafi wowote.
Hazijafanyiwa usafi.
Inazidi kukusanya uchafu tu. Kwa sababu hebu fikiria mtu anashika samaki hivi, magari yanapita nini, mavumbi na manzi yote, unakuta mtu unachukua pale ukijiamini, lakini kwa kweli unachukua kitu ambacho ni kusambaza magonjwa. Sasa nikajua nikitumia hizi mashine na wale vijana wakaja wanachukua, kwa sababu nilikuwa nataka kufanya bei ya samaki iwe chini ya bei ya nyama na ya kuku, ndio uweze kumudu community. Nataka kila mtu ambaye anatakiwa kula samaki ale samaki, awe mdogo na mkubwa.
Samaki. Na bahati nzuri sisi hapa tuna bwawa la Mikocheni pale nyumba ya Mungu, samaki wanatoka wengi kweli
Ndio hapo sasa ukiona wale samaki wanavotoka wengi vile, ningeweza kupata hii kuwezeshwa kwenye kupata raw material, kupata malighafi ya kuendesha hizi mashine, kwa sababu malighafi ipo, ni ule uwezo wa kununua ile malighafi niweze kuendeshea mashine.
kuendeshea mashine. Kwa sasa hivi mashine haitumiki.
Kwa sasa hivi mashine tangu imekuja tumefanya jaribio la mwanzo tu, kutokana na hizo changamoto nilizozisema, mashine mpaka sasa hivi haitumiki. Tumejaribu kutumia tu mashine za vifungashio kwa nyama na kuku.
Sawa sawa, ulishajaribu labda kufika kwa uongozi ambao wa soko pale Manyema ukawapa elimu hii hapa?
Unajua kuna vitu ambavyo ukienda kutoa elimu sehemu kama hizo, kuna watu wameshazoea uzoefu. Watu hawataki mabadiliko. Unaenda kumweleza mtu kama hiki, anaona kama unaenda kumharibia kazi yake.
Kabisa.
Sasa anakuambia, unakuta mtu unaenda kumweleza kazi inayofanya hii mashine, anakuuliza swali ambalo unashindwa hata utalijibuje. Anakuambia hao akina mama 150 au 120 au wanaotoa maganda magamba kwa ndoo moja anapata 2500 kwa siku.
Wanapata pesa ndio.
Yule mama anaweza kubangua ndoo 3 5 kwa sababu wako 100 na kitu. Anakuambia nitapeleka wapi, na watoto wao ndio wanapatia kila kitu hapa.
Wanategemea ndio.
Sasa ukisikia kitu kama kile unashindwa hata unaogopa hata kusema kwamba hata kuelezea hiyo habari ya mashine.
Kuwapa elimu, wanaweza kusema huyu Dr.
Wewe unataka kuua soko la Manyema.
Muro vipi huyu?
Lakini kumbe ni kuboresha.
Kuboresha.
Kwa sababu kwanza ukitumia hii mashine gharama ya samaki itakuwa ndogo na kila mtu anawezeshwa kula, na wale wakina mama watapata kazi sasa ya kusambaza na kuendelea kuuza kwa bei nafuu.
Sasa mashine sasa hivi unayo, unafikiria labda kufanya nini ili uweze kuimudu sasa mashine yenyewe? Yaani kitu gani ambacho unafikiria labda kufanya? Maana mabwawa tunayo, lakini mabwawa sasa ambayo tunayo sisi bado hayatoshi kuweza kukidhi mashine hii hapa. Tunafikiria tunafanya nini ili tuweze kutumia mashine hii isiwe imekuja bure tu.
Mashine kwa kweli ningeweza kuitumia, ni sema tu kwa sababu ya kustaafu, hela niliyokuwa naitegemea yangu yote niliyopewa ya kilimo mgongo changu, pension yote nimeingiza kwenye hizi mashine na kujenga hayo mabwawa nishaelezea mwanzoni. Ila nikipata kama kuna taasisi au kuna mtu binafsi ambaye yuko tayari tuwe pamoja, awezeshe kupata labda hela au fedha za kuweza kununua mzigo wa kuanzia tani 1 kwenda mpaka tani 2 au tani ngapi, tuweze kuendesha hizi mashine.
Na kwa pale Mikocheni nyumba ya Mungu, ushawahi kufanya research kwamba labda huo mzigo wa tani 2 unaweza ukapata kwa kiasi gani?
Upatikanaji wa samaki ni mkubwa sana. Kwa siku naweza kuwa na, hata kama kwa kutumia tu haya mabwawa, kwa siku naweza kupata tani kuanzia 5 mpaka 10. So kwa mwanzo, kwa kuanzia sio vibaya tukianza na hizo tani 10, kwa sababu uwezekano upo wa kila siku kupata kuanzia tani 5 mpaka tani 10.
Sawa, umesema umetembea China, umeenda India, nataka tufahamu kwa kule tu utufahamishe kidogo ambao hatujawahi kufika. Kuna swala la samaki kwa kukoje?
Wao swala la samaki kwa kweli, wao wenzetu wako mbali kidogo. Unakuta kwamba wao wote wanaofanya ile kazi za mabwawa ya samaki wanawezeshwa na serikali na taasisi mbalimbali. Unakuta kwamba serikali inatoa fungu kwenye eneo husika, wanaelimisha kwanza wale watu namna ya kufuga. Wakishamaliza kuelimisha, unakuta kwamba wameshawatafutia soko, wanawatafutia mbegu, wanawapa na chakula. Unakuta yule mtu yeye kazi yake ni usimamizi na kuwapa chakula Lakini kila kitu unakuta ni serikali au taasisi inafanya ufuatiliaji. Unakuta yule mtu siku ya kuvuna akosi mahali pa kuuza. Unakuta hii kiwanda kama hiki, mpaka nimepata hii akili ya kuweka hapa, unakuta hizi ndio ziko vingi. Unakuta eneo lile ambalo linafanya ufugaji wa mabwawa, unakuta tayari wamewekewa ki small plant kama hiki ninachozungumzia. Unakuta hawapati shida kabisa, soko liko, ni wewe juhudi yako ya uzalishaji. Soko liko pale pale, ni juhudi yako tu.
Juhudi yako.
Na wengi wameneemeka kwa njia namna hiyo, kwa kuwezeshwa na taasisi mbalimbali na serikali. Na sisi kama tungeweza kulifanya hapa nchini kwetu, kwenye zile sehemu ambazo watu wana moyo wa kufuga, wakaelimishwa vizuri, wakasaidiwa sehemu ndogo, wakasaidiwa kuwekewa kama kiwanda kidogo na kuuziwa chakula kwa bei nafuu. Kwa kweli kila mtu anaweza kufanya. Tena kwa vijana itakuwa inawasaidia sana vijana wa sasa.
Na labda nataka nifahamu kwenye wewe, amna taasisi yote ambayo ilishakufuata kama bana Muro, mtu fanye kitu fulani?
Nimeshajaribu kuongea, taasisi ambayo nimeweza kushughulika nayo ni SIDO. SIDO nilijaribu kutoa hili wazo, na SIDO kwa kweli kwanza nawashukuru. Walilipokea. Ilikuwa kidogo ilileta utata kwenye mambo ya namna ya kuweza kunisaidia, kwa sababu nilikuwa sijaanza kipindi hicho. Nilikuwa nimeweka mabwawa tu. Lakini walivyokuja kukaa wakaweza kuniambia kwamba kwenye hizi mashine tunaweza kukusaidia hata angalau mashine moja, tukusaidie kiasi kidogo kama mkopo uweze kuleta hiyo mashine, kwa sababu nilikuwa nishawaeleza kwamba nimefika wapi. Kwa kweli SIDO walinisaidia kiasi kidogo cha kunisaidia mashine moja hapo.
Sawa, bana Dr. Muro anasema yeye mikono iko wazi kwa yote yule ambaye anaweza kuja wakainvest pamoja, cha msingi tu ziweze kupatikana hizo tani 2 kwa siku, samaki ziingie kufanya biashara, na uwezekano wa kusafirisha mpaka nje upo.
Upo kabisa, kwa sababu sana sana kama hivi soko lipo Kongo, liko Kenya, hata hapa Rwanda soko lipo. Hasa soko liliopo huko ni za kukausha, lakini tukishafanya kwa hii na kwa sababu kuna mashine ya vifungashio na hiyo ya kukausha ikifika, lazima soko liko kubwa tu, liko kubwa sana. Soko lipo.
Kuna vijana ambao wanatazama sasa hivi pengine wamevutiwa sana na kitu ambacho unakifanya. Wanasema vipi kwa mzee pale, unaweza kupata nafasi hata ya kujitolea au hata field nje tufanye.
Hawa vijana labda ningewashauri tu, kwa sababu sasa hivi serikali hii serikali ya Mheshimiwa Rais wetu John Magufuli, kwa kweli anavyosisitiza kuhusu viwanda vidogo vidogo na macho yao yote yako kwa vijana. Vijana wana nafasi kubwa sana ya kufanya hivi navyovifanya, tena zaidi ya mimi. Ushauri, niko tayari kutoa ushauri. Wao wana nafasi kubwa kwa sababu kuna taasisi nyingi sana ziko tayari kusaidia vijana ambao kwenye vikundi. Na mimi ningewashauri wale kweli ambao wanapenda kufanya kazi ya ufugaji wa samaki, pesa iko. Wakiingia, wakijiweka vizuri, wakijipanga vizuri, wakiingia kwenye hizo taasisi na kwenye serikali ambazo kwa wanavyosema, wanavyozungumza kuhusu kutoa hiyo mikopo kwa vijana, kwa kweli vijana lazima watainuka vibaya sana. Wengeingia, wengechangamkia hiyo fursa.
Sawa sawa. Umesema wewe ulipenda kwanza, uliona baba akiwa anafuga samaki ukavutiwa. Baadaye baada ya kupata pension yako umestaafu, ukasema acha nifanye kile kitu ambacho alikuwa anakifanya baba na mimi nilikuwa nakipenda. Pengine wao walikuwa wakifanya kwa ukubwa huu, wewe umekifanya kwa ukubwa huu. Kwanza hongera. Vipi kwa swala la vijana wako, watoto wako, kuna hata mmoja ambaye anapenda unachokifanya?
Watoto wangu mimi kwa kweli, mimi watoto wangu ni wa kike. Kwa bahati nzuri wote wameshaolewa. Sasa kitu wanachopenda wao ni kuja kutembelea mabwawa. Na mtoto wangu wa kiume yeye kwa kweli ameshaingia kwenye fani nyingine, yeye kwenye mambo ya samaki wao hapana, hana interest. Wao wanapenda tu, ila kuna wajukuu wangu. Wajukuu wangu wanapenda sana. Na ndio maana hata ukiangalia wanavyonitania, nimeandika hata kwenye hapo kwenye small industry yangu, Babu Samaki Samaki, kwa sababu wanapenda mno. Sasa nategemea huko mbeleni, mimi hii kitu sikufanya kwa sababu yangu. Nimefanya zaidi, nimefanya kwa kuangalia wajukuu wangu huko mbeleni. Atakayejitokeza huko ndo atakuja kuendesha hizi mashine
Na ataendeleza kwa ukubwa kama ulivyoendeleza kwa ukubwa.
kama mimi nilivyoendeleza kwa ukubwa. Na lazima atatokea mmoja.
Sasa lazima Amin. Sasa nataka tuone umetengeneza hizi package zinasafirishwa hizi mpaka wapi au kwa hapa hapa Kilimanjaro sasa hivi?
Kwa sasa hivi kwa kweli, kwa sababu kama mlivyosikia tulivyoelezea kuhusu mitambo yetu hatujaanza kuoperate fully, hizi ni hapa hapa Moshi, hatujasambaza nje hapa, na ni sana sana ni kwa wale watu, mtu anatoa oda kidogo tunamfungashia.
Hapa hapa Moshi.
Hii ya kufungasha tunaitumia
Sawa. Sasa kuna mtu ambaye anataka kukutafuta sasa hivi, unaweza kumwachia mawasiliano yako au anakupataje ili iwe rahisi kukupata?
sana sana. Mtu ambaye anataka kunitafuta, kuna namba yangu ya simu cell phone 0764 89 41 98, 0764 89 41 98.
Sawa sawa. Na email?
Email ni soulpro2001@yahoo.com.
Chochote ambacho ulikuwa unataka kukizungumza labda kwa vijana pengine, labda kwa sisi ni serikali ya viwanda na wewe mwenyewe umeshasema kwa president anaangalia macho yake kwa vijana sisi. Chochote ambacho nataka kuzungumza kwa hao vijana ambao wanatazama sasa hivi video.
Mimi ningependa kuambia vijana kwa kweli wasiogope. Fursa uliopewa sasa hivi kutoka serikali waitumie, wasije wakajutia huko mbeleni. Wajitahidi kuchangamkia hizi fursa na kuzifuatilia, na hakika watapata mafanikio makubwa sana. Mashine yetu tulikuwa tunaizungumzia kuchakata samaki. Hii samaki wakitoka majini bwawani, tunaweka hapa, tunaweka hapa juu walivyo.
Hapa juu
Unaweka kwenye hii belt, conveyor belt. Hii conveyor belt inatembea, inaingiza hiyo samaki hapa ndani. Hapa ndio inachakata, inatoa hii belt, inatoa yale magamba, hii msumeno inapasua, inatoa na mifupa, inatokea hapa. Hapo tayari imeshakuwa hapa ni samaki ambaye hana mfupa, ni steak, lakini ataonekana samaki mzima, lakini ameshapasuliwa katikati, anapasuliwa kutoka mgongoni.
kashapasuliwa, ametolewa miba
Yeah. Hii ndio tunaita mashine ya kuchakata ya samaki.
ya kuchakata samaki. Baada ya process hapa tunapeleka
Baada ya hapa kwa sababu maji yanaingia kwenye hii mashine inakuwa imeshasafisha. Lakini kwa sababu inakuwa kwenye ile drum, tuna rinse. Tunaenda kusafisha kidogo, kutoa, kuhakikisha uchafu chafu.
uchafu uchafu
Tunaweka kwenye meza ile kule. Tukiweka kwenye ile meza kule, tunaingiza kwenye mifuko ambayo tusha lebo, tushaandika tarehe ambayo tunafanya packing pamoja na muda unaweza kwenda kuweka kwenye fridge. Tukitoka hapo kwenye hiyo ya kuweka kwenye mifuko, kwenye hiyo tunakuja kuweka kwenye hii mashine.
kwenye mbao ndio
Hii mashine hii ndio vacuum packing machine. Hii mashine ndio inabana ile mifuko kitaalam, ambayo ina seal kabisa, inatoa hewa yote kwenye ule mfuko. Nyama inakuwa inakaa nyama kama ilivyo, samaki kama alivyo. Unaenda sasa ndio unaenda kuweka kwenye frozen, kwenda ku frozen au kwenye deep freezer. Hii itakayotoka hapa unaweza kuhifadhi kwenye friji au refrigerator yako ya kawaida, barafu, nyumba yako ya barafu ya kawaida kwa miezi 6 mpaka mwaka, mradi imetoka kwenye hii.
asiharibiki.
Na kama utakuta kwamba umekausha, ili kukaushwa sio lazima hata umweke kwenye freezer. Unaweza kukaa naye kwa miezi 3 hajaharibika au kukaushwa.
Yeah.
Lakini hao wanaotoka hapa ni miezi 6 mpaka mwaka anakaa kwenye fridge kawaida, hata kwenye ubaridi wa kawaida.
Anakaa kwenye friji haharibiki. Sawa sawa. Baada ya kutoka hapa sasa kwenye package tunaweza tukauza sasa.
Ndio tunauza sasa.
Sawa sawa.
Mi kama hapa nikishaweka hapa, nikishapeleka kwenye frozen deep freezer, watu wanakuja kuchukua pale, inakuwa kama jiwe.
Ashaka yani
Mgumu sana. Na hakika mtu akichukua kama anaenda kula sawa, kama ni kusafirisha sina wasiwasi, lakini lazima aweke kwenye cold chain kama ni kusafirisha.
sawa.
Hawa hapa wale wa kukaushwa naweka tu moja kwa moja kwenye mifuko napeleka. Hii tunafanya kwa kukata. Kuna mtu anakuambia kwamba baada ya kutengeneza ushatoa samaki huko, hataki samaki mzima alivyo, anakuomba awekwe vipande vipande.
Katwe katwe.
Basi vile vipande pande ndio natumia kwa hii benso, ndio inakata hii. Na sengine hao samaki tukishatoa minofu, kuna mtu anaomba afanyiwe isagwe,
Hesabu hiyo kama unga.
iwe kama unga, kama nyama ya kusaga ya ng'ombe. Basi na samaki hivyo hivyo, ile fillet tunaiweka hapa, tunasaga naye tunatumia kwa kusaga vile vile.
Huyu ambaye anakatwakatwa hapa, huyu ambaye anakatakatwa hapa atakuwa tayari ameshatoka katolewa utumbo kila kitu.
Ameshatoka huko kwenye mashine ya kuchakata. Hasa unakuta kuna watu wanakuambia tunataka mahotelini au watu binafsi au kama ninavyopeleka kwa hizi kampuni za kitalii, wanakuambia tuwekee vipande ambacho mtu anaweza kula vya gramu labda vya gramu 100, 200. Kipande kidogo tu kinamtosha mtu anayepanda mlima. Basi unakuta unamkatia vipande vile kama anavyotaka. Ndio tunatumia hii mashine.
Sasa. Asante sana kwa muda wako.
Nawashukuru sana na nyie karibuni sana kuendelea kunitembelea.
Asante sana. Bana, hiyo hapo ndo small industry ya Daktari Muro. Mimi acha nimuite Dr. Muro, na ametengeneza kabisa mpaka package zake, na anakwambia kama watakuja watajitokeza watu na watainvest pamoja naye, ikapatikana tani 2 kwa siku ili waweze kuchakata, mashine iweze kuchakata samaki hao, wataweza kusafirisha mpaka nje ya nchi. Sasa kwa mtu ambaye anahitaji kumtafuta Dr. Muro, nafikiri namba zake ameshazitoa hapo, ameshatoa email yake, unaweza kumtafuta. Mimi naitwa Saidi Mbegu, endelea kutazama MoTown TV, usisahau kusubscribe, lakini pia share link kwa vijana wenzako waweze kupata elimu hii hapa kwa Dr. Muro. Dr. Muro, milango iko wazi kwa kijana ambaye ana interest ya ufugaji wa samaki, unaweza ukamfuata hapa kupitia namba hizo hapo, unaweza kumpata kupitia namba ambazo ametoa, unaweza kumpata na mkawasiliana ukafika mpaka mahala ambako anafanya au small industry yake ipo. Behind the camera Jailan Kilonzo. Usisahau kusubscribe, share link. Motown TV inapatikana pia Facebook, inapatikana Instagram, inapatikana pia Twitter.